Yes, tarehe 13 pendwa kweli kweli, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, Benjamin Mkapa. Nimekutana na anti hapa, Anti Dokii, bango kubwa hewani linasomeka sio shida zetu, ubingwa ndio zetu, say Yanga Yanga. Huyu ni Anti Dokii. Anti, huku ni mbele, bado nyuma eh?
Uko mbele lakini.
Tuone nyuma ameandika kipindi Yanga tunasajili, Simba mlikuwa mnasajili line. Anti Dokii huyo maneno yake. Anti, mambo vipi?
Good, good, good.
Kama kawa.
Yes.
Dabi ya Kariakoo, nyinyi ndio mabingwa watetezi wa ngao ya hisani, mpo hapa lakini Simba wanatamba kweli kweli.
Wanatamba kwenu kwa waandishi wa habari, sio kwetu kwa wana Yanga.
Sio kwa wana Yanga.
Ya, hawezi kutamba dhidi yetu wewe.
Kiburi kipi ambacho kimekufanya utoke nyumbani, bango kubwa namna hii kuja nalo Benjamin Mkapa, matokeo yakiwa mazito?
The number one kwamba mimi ni Yanga, haijalishi Yanga iko katika hali gani. So Yanga wa mchongo, right?
Haikukatishi moyo?
Yanga, no, no, never, never.
Haikukatishi moyo matokeo ya Vipers?
Never lose hapa bwana wewe. Umeongea kitu gani bwana? Last time tulifungwa hapa kwenye Yanga Day na hapa hapa tukachukua ubingwa, si ndio?
Wanatamba kwa majina mengi, mara Okwa, mara Okla, mara Sako, mara goli bora. Hayawatishi haya?
Si tishi antishi yule Bamia waliomsajili. Unajua okra maana yake nini? In English au nimesahau?
Maana nini anti? Mimi nimesahau, niambie.
Tosha sauti yangu bwana, niache baadaye unitafute.
Niambie.
Jiane.
Niambie bwana wewe.
Nataka kuona vibe ndani, utanikausha sauti mapema.
Niambie maana ya Okla.
Waambie watu Kiingereza wakwambie manake.
Mimi sijui Kiingereza.
Tuachane nayo, niambie kingine kimenipa.
Kingine ni Yanga mnatoboa.
Kingine kimenipa jeuri kwa sababu kama nilivyokuambia, sisi tulikuwa tuko busy kusajili wachezaji. Wao walikuwa busy kusajili line. Kwa hiyo ndio hivyo. Na kingine sio shida zetu.
Amna ngapi leo?
Ni ndio jadi yetu. Lazima tunaongoza moja, yani moja.
Moja tu.
Yaani lazima kama ni moja bila, mbili, moja, kama ni tatu, tatu mbili, yani lazima hiyo moja moja mbele.
Tunatetema?
Songa mbele. Mare lazima tuteteme leo. Leo Mayele lazima tutetemeshe. No, we miss that things, man.
Mmemisi kweli?
Tumemiss.
Anti, bango kubwa hili, zito kweli kweli. Game ikiisha ngoma nagwa mmepigwa inakuaje?
Tupigwi wala bango langu litakuwa lepesi tu kwa karatasi.
Gharama gani umeitumia kutengeneza hii?
Sijui mtoto wangu ndo kanitengenezea.
Maneno kuntu umeandika.
Yes.
Yanga Yanga.
Sio shida zetu.
Hey.
Ndo zetu. Say Yanga, Yanga, Yanga.
Dokii huyo, bango kubwa kweli kweli. Inawezekana shabiki ambaye amekuja na bango lenye uzito na kubwa ni wewe. Imani kubwa sana. Mchezaji gani anakupa kiburi siku ya leo?
Wote wote tu.
Mfano
Wote wote Aziz Ki.
Stefano huyo.
Mayele. There is Fei Toto. Yaani tuko vizuri hata goalkeeper wetu pia.
Nani? Digwi.
Yes, goalkeeper wetu.
Wanasema Feitoto, wakisema Feitoto wanasema nusu finali Mwanza.
Yeah, of course.
Kwa heri anti.
Unanikasha sauti niache bwana, usidojoje sauti amalizia sauti.
Nitakutafuta baadaye.
Yes, baadaye tuonane.
Poa poa anti. Naam, ni Anti Dokii huyo ambaye ametinga katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa nawasaka wanyama na Young Africans popote walipo. Huyu ni anti ambaye amebeba bango kubwa.
Kia wa Yanga.
Malkia wa Yanga.
Anti nyumbani uwanjani naitwa Malkia wa Yanga.
Dokii.
Yes, Dokii Wenceslas, malizia. Dokii Wenceslas, the only one in this country.
Oh, Kiingereza.
Dada mwenye sanaa yake.
Shukrani sana anti.
Papa.
Poa poa.